Yaani ile kitu Mungu amekupatia saa hii, tumia hiyo utengeneze nayo wengine. Bwana Yesu asifiwe. Namaanisha nini? Si Mungu amekupatia kazi, unafanya kazi. Hiyo kazi katika ile pesa kidogo unapata, ingine tumikia nayo Mungu, ingine weka kitu ingine ikuletee tena ingine. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Are we together? Ongezea kabiashara kengine pale. Tena kale kakizaa kengine, hiyo ni baraka Mungu anakuongeza. Bwana Yesu asifiwe.
Ila anapozungumza shida ziondoke, ila anapozungumza magonjwa. Abudu Yesu, abudu Simba wa Yuda.
Nataka tuende pamoja, itakuwa rahisi. Maana wakati mwingine tunafaa kusemezana, tunafaa kufundishana, tunafaa kuelimishana. Haleluya. Tukielimishana inamaanisha kwamba wewe unaelimika na mimi pia ninaelimika. Katika yale mambo tunafundisha, sio mwenye kufundisha anakuanga anajua sana. Haleluya. Lakini wewe ndio unampatia nguvu ya yeye pia kujifundisha. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. I want to speak about the tongue. Now, tuanze na kujieleza kwamba ama kujua what is the tongue? What is the tongue? Kama kuna mtu anaufahamu kuhusu the tongue, what is the tongue? Pengine unaweza ukatuambia vile unavyoelewa. Used for the sense of taste. That's good. Tumpigie makofi mazuri. Hallelujah. Kama tuko pamoja, inua mkono wako namna hii. Okay, I want you to focus. Nataka tu focus, nataka tu tuelewane. Bwana Yesu asifiwe. Now, the tongue amesema kwamba it's an organ, yani ni kiungo na ambacho kinatumika kwa ajili ya kuonja. Taste. Hallelujah. That's very good. Another one. Pengine uko nao jambo tofauti. Wiki unaona namna gani?
Ni kiungo chenye kinapatikana kwenye mdomo chenye kinatumika kutengeneza maneno.
Yes. Praise God. Situpigie makofi. Yaani kiungo kiko ndani ya kinywa ambacho kinatumika kuunda maneno. Hallelujah. That's very correct. Tumpigie tena makofi nyingine. Zote ni sawa. Majibu yote yako sawa. Hallelujah. And that is the true definition of the tongue. And in a simple way, nataka kusema kwamba the tongue ni maneno yanayotoka ndani ya mdomo. Hivyo tu niseme tu hivyo kwa njia rahisi. Bwana Yesu asifiwe. So, I'm not going to speak about the organ, but I'm going to speak about the words. Hallelujah. Na ninataka tuelewe vizuri. In the book of James chapter 3 verse 5, nataka unitengenezee hiyo sauti kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kiumbe tu na ambacho ni kidogo sana. Hebu angalia mkono unatoka hapa hadi hapa.
Ni mkubwa. Angalia mguu inatoka hapa hadi huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ulimi ni kakitu kadogo sana, kanapatikana mahali pa hatari. Haleluya.
Amen.
Pahali panapatikana ako kakitu kanapatikana ni mahali pako na meno, ambapo at any chance kama kakisleki kidogo kanapitwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na pale kamewekwa, na Biblia inasema kwamba ulimi ni kiungo kidogo.
Na
Iko na majivuno mazito. Haleluya. Katika hii ulimi inaweza jenga ghorofa, na katika hii ulimi inaweza bomoa kwa dakika moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulimi huu ndio unaotumika kubariki, na ulimi huu bado unatumika kulaani. The tongue. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So what I mean is that we must always be careful with the words that we speak. Hello? Are we together? We must always be careful with the words that we are going to say. Wherever, it doesn't matter ni mahali wapi. Lakini chochote na ambacho unaenda kusema lazima ukichunguze vizuri. Hallelujah. And that is the tongue. Inaendelea kusema nini?
Naendelea ikisema, angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana.
Moto mdogo, yani unaanza na kakiberiti of a second, unakuta kwamba msitu wote umeshashika, umeshaanza umewaka vibaya mpaka unashindwa kuzima, na kameanza tu kadogo. That is the tongue. Ninaweza ambia Wycliffe kitu hapa, ile kitu nimesema tu, ile kidogo tu nimesema, itaenda na itaharibu kanisa nzima. Bwana Yesu asifiwe. So what you say matters a lot. It doesn't matter where you are saying it. Haijalishi ni wapi, lakini kile unasema kina matter a lot. Mimi vile nimesimama hapa, kile ninachoongea kina matter a lot kwa yule anayesikiza. Bwana Yesu asifiwe. Nikikiongea vibaya utakipokea, lakini vile utakitoa, pengine nimetoa vibaya katika sehemu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ukitoka nayo hapa utaenda na utakisambaza na kitatoka katika njia mbaya. Tu Pastor Uteta alikuwa anasema hii, Pastor Uteta alikuwa anasema hii. Bwana Yesu asifiwe. Na at the end utakuta kwamba umeharibu kila kitu just because of a single word that you spoke somewhere. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi, ndani ya ulimi kuna mambo mengi ambayo tunaenda kujifunza kwa muda mchache. I will use just the shortest time possible ili kwamba tukaweze kuelewa. Inaendelea kusema nini?
Inaendelea ikisema.
Ni moto. Umesikia kwamba moto kanaanza kakiwa kadogo, alafu kanasambaa, inazidi hata watu wa kuzima. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ulimi ulivyo, na ulimi huu ndio unatufanya tukuwe na jinsi. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi huu ndio unaotupotosha. Ulimi huu ndio unaotujenga. Unaweza toka hapo uende interview mahali, alafu uulizwe swali, ati wewe unaenda kanisani? Nasema hii kanisa yangu ni Victorious, kanisa yangu sijui pastor wake ni nani. Umeulizwa wewe unaenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa zile vitu unaanza kueleza ni vitu na ambavyo hata haujawahi ulizwa. So inamaanisha kwamba hiyo interview tayari umeshaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Because of the tongue, because of what you say. Watu wengine wanaongea maneno ambayo yanazidi miaka yao. Unashtukia tu mtu anaropoka tu pale tu pale pale ambapo amekiropoka, na yeye bado anashindwa vile sasa atafanya nini? Atajitetea because of what you say. Bwana Yesu asifiwe. Chochote.
Sema, jaribu kukichunguza vizuri. Je, ninakisema kwa usawa ama ninakisema kwa vibaya? Haleluya. Watu tumezoea tu kuongea ovyo ovyo. Tumezoea kusema tu maneno ovyo ovyo. Yaani tumerarukiwa na midomo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukishaokoka umetengenezwa, na si kwamba ni roho yako tu imetengenezwa, hadi ulimi wako umetengenezwa, umefanyiwa upya. So what you say, mtu ataichukulia. Unajua wakati mwingine tunakaa na watu wa dunia, wale watu hawajaokoka. Haleluya. Paulo anasema kwamba tusijitenge nao. In 1 Corinthians chapter 6 anasema kwamba tusijitenge na watu kama hao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu hao, Yesu alikuja kwa watu kama hao. Lakini katika hiyo hali ya kujitenga, Yesu alikuwa anaulizwa kwamba wewe si ndio ulisemekana kwamba utakuja, yule nabii atakayekuja si ni wewe? Akasema kwamba nyinyi mmesema. Bwana Yesu asifiwe. Hakukuwa na mambo ya kueleza kwamba mlisikia na analiwaambia na ilitoka aje. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akaulizwa hapa kwamba wewe ndio fulani. Kuna siku moja niliulizwa, nilikuwa ninachunga ng'ombe kule nyumbani. Wakati ninachunga ng'ombe, nilikuwa nachungia karibu na mti wa maembe. Bwana Yesu asifiwe. Na ule mti uko na maembe. Sasa mwenye maembe akakuja. Akakuja akaniuliza, oh, kumbe ni wewe. Hilo swali lilinisumbua sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikawa ninajiuliza kwamba ananiuliza ni mimi kwa sababu nimekula maembe ama na mimi ninachunga tu ng'ombe. Mimi nikamwambia hapana, mimi niko tu hapa, mimi nachunga ng'ombe. Mimi maembe sijakula. Bwana Yesu asifiwe. So ile kitu ninajibu inanifunga mimi kwa sababu sio kitu nimeulizwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninamaanisha kwamba tujaribu kuchunga ulimi wetu na maneno yale tutasema. Hebu endelea kusoma pale chini, inasema unatoa baraka na unatoa laana. Nitakwambia kitu, wiki umebarikiwa. Wiki ukitoka hapa, ile kitu na ambacho kinakusumbua katika moyo wako nenda upate. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu umeamini, ile nguvu ya ulimi inakubariki, unaenda unakutana na ile kitu ulikuwa unataka, unaanza kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo tu tena ninaweza nikasema kwamba wewe hautaishi, na hivyo ndio vile iko. Bwana Yesu asifiwe. Unless we reverse what we have said, unless we come down na tuulize Mungu kwamba Mungu, haya maneno tulisema, haya maneno yalisemwa na mababu zetu, ndiyo maneno yanayotuhangaisha, tunaweza tukafanya nini? Basi tufungulie leo hii, utuweke huru kutoka katika hii laana, maana ilisha neno kitambo na imekataa kuenda because of the time. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanaishi maisha ya kifungo au kufungwa kwa sababu ya ulimi iliyonenwa kitambo, kwa sababu ya maneno yaliyosemwa kitambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yale maneno yaliyonenwa kitambo yamekufunga mpaka hauwezi ukasonga. Na wewe pia mwenyewe ulisema kwamba mimi siombi. Kama ni wakati ya maombi mimi siendi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja hapa unapiga magoti dakika 2 unatoka nje. Na watu wanaomba. Alafu bado unasema kwamba ile kanisa mimi siwezi sijabarikiwa, hata huwa sibarikiwi. Because you are not connected. Your tongue inakudeceive, inakudanganya. 11 nasema nini?
Mstari wa 11 unasema, je, chemichemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu?
Sasa jiulize kwamba katika mwili wako, katika ulimi wako, huu ulimi tu ndio unatoka maneno mabaya na ndio unatoa maneno mazuri katika mwili wako huu. Je, inakuwaje kwamba Ndiyo chanzo cha kuharibu na tena ndiyo kinatengeneza. Inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kile kitu umejenga tena wewe tu peke yako, wewe mwenyewe ndio unakiharibu. Chemichemi ya maji, ama tuseme kisima cha maji kinaweza toa maji ya chumvi na tena kitoe maji nzuri kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Maji ni yale tu kitatoa, kama ni machafu, kama ni maovu, kama ni maji ya chumvi, itakuwa tu yale yale ya chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Now nataka tuangalie kukataa ulimi. Kukataa ulimi, kukataa nguvu za ulimi. Maana ulimi umetuzidi. Yale maneno tunatoa yametuzidi. Haleluya. Sio maneno mazuri, hayana baraka. Siku hizi hata wachungaji wamekuwa wakulaani. Haleluya. Kuna kanisa kwamba watu hawafanyi hivi, kwamba watu hawatoi fungu la kumi, mchungaji atashinda amewalaani. Anawaambia, ninyi hamtabarikiwa, muende kabisa, hata mtoke kwa kanisa yangu muende. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo akisema hivyo, akitamka hivyo, because you call him a father, inafanyika kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mtu ananielewa. Hallelujah. So we must tame the tongue. Lazima tukatae nguvu za ulimi. Now in taming the tongue, ama katika kukataa ulimi, number one, for the lying tongue, ulimi na ambao ni wa udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaufanya namna gani? In Proverbs 12-22. Proverbs 12, uongo ni chukizo, is a blasphemy to God. The lying tongue. Hallelujah. Kuna mtu tu amezoea tu. Sasa nafikiri imefika hapo ama haijaisha? Yes. Midomo ya uongo ni chukizo. Kuna mtu ambaye ni kwa kubeba tu umbea. Oh, mumeona Sophie leo? Bwana Yesu asifiwe. Mumeona fulani? Mumeona Boni? Haleluya. Yaani yeye kazi yake ni kutoa umbea hapa, kwenda hapa, kwenda hapa, kwenda hapa. Ukifuatilia hiyo kitu ambaye amesema yote ni uongo, hakuna kitu ya ukweli hapo. Haleluya. Midomo ya uongo haswa kwa mtu na ambaye ameokoka, anaitanishwa na Kristo. Hiyo midomo ya uongo Mungu anaichukia. Haleluya. Watu tumekaa na uongo, na uongo ndio imewabeba. Uongo ndio imewashikilia. Yaani anafikiria tu kwamba nitadanganya saa ngapi. Akiamka asubuhi sasa amefikiria ni nani naenda kudanganya. Na wengine wanafurahianga ile siku ya uongo. Kuna siku ingine inakuanga ati ni siku ya uongo duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, huyu mtu akanidanganya kwamba oh, kwa workshop kumeibiwa. Kwani hukufunga workshop? Nikashindwa, mimi sikufunga namna gani? Hati hii workshop kumeibiwa. Watu nimepigiwa simu kumeibiwa. Sasa akaniamsha mapema mapema mapema. Mimi nikaamuka kwenda pale. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbe sikuwa nimejua kwamba hii ni siku gani. Kufika pale nikampigia, ni workshop gani unasema imeibiwa? Ati leo ni siku ya uongo. Nikamwambia wewe usijaribu, usijiwaje jaribu namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. So kuna watu na ambao wanakaa na uongo ndani yao. Akitembea tu hivi anajua kwamba lazima nidanganye fulani. Na katika ile uongo ndio wanakula nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo uongo ndio wanakula nayo. Akitaka kukula anakuja na kuambia kwamba oh, mimi leo nyumba yangu imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Utanisaidia aje? Niko na 1000 hapa. Wewe tafutia zingine kwa marafiki uone kama, na kumbe hata nyumba haijafungwa.
Alilipa hata rent ya miezi 3 mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu amekosa cha kukula, atatumia mbinu ili akudanganye ufanye kitu ili kwamba sasa afurahie. Ukienda kuangalia ati fulani alikuwa anafungiwa nyumba. Wapi? Nani? Huu unacheza na fulani bwana. Haleluya. Huyu mtu hata alilipa miezi 6. Ile nyumba yao wanaishi, hauwezi kaa na rent. Yaani hauwezi, lazima ukae ukiwa na deposit ya miezi 3. Na wewe anakuambia aje eti alifungiwa. Bwana Yesu asifiwe. So katika mdomo, katika kinywa, maneno ya uongo Mungu anachukia. Na Mungu anapenda ulimi na ambao unanena ukweli. Sema kuwa tu mkweli. Biblia inasema kwamba say the truth and the truth will set you free.
Amen.
Kuna mtu akibanwa, amebanwa, ameshikwa kabisa, atadanganya. Atasema mimi hapana. Petro akakutwa vizuri. Akakutwa vizuri wakati Yesu anateswa, akaambiwa kwamba huyu pia huyu tunaona alikuwa na Yesu. Akasema mimi mliniona wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mumewahi nisikia hata kwamba nimetembea na huyu mtu? Ati huyu jamaa tunamuonanga anakuanga na yeye. Wewe usijaribu kuniambia hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo Yesu hata mimi sikujui, hata sijawahi sikia. Mimi hata nimefuata tu kusikia mnasema nini juu yake. Because the tongue. Na wakati alipomaliza kusema hivyo, Yesu alimpromise mapema kwamba wewe utakuja kunikana wewe. Akasema ai, mimi nikukane wapi? Vile tumetembea na wewe, mambo yote tumefanya na wewe, tena nikukane kweli? Hata siwezi, hata nini ifanyike siwezi. Yesu akamwambia basi utasikia jogoo ikiwika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ile kitu unafanya saa hii kiko na thawabu yake, kiko na matokeo yake. Halo vijana, Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu mnafanya saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, ile maneno yanayotoka katika kinywa chenu saa hii, hiyo maneno ndiyo yamebeba your destiny. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mengine yatakukoroga tu, utakuta kwamba na hii kitu nilisema kitambo, kumbe ndio inanifanya hivi. Inakufanya hivyo kwa sababu ulimkataa Yesu, the first thing. Kitu ya pili, ulikataa kutubu. Leo tunaenda kutubu kwa kinywa cha uongo, maneno ya uongo. Watu wengine siku hizi wanadanganya na simu. Simu hii wanadanganya nayo sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta mwingine anakutumia message kwa Facebook, ati ulisikia sijui foundation sijui nafanya nini. Wewe, mimi nawaambianga nyinyi msijaribu na hiyo maneno yenu. Bwana Yesu asifiwe. Because at last watakudanganya hivyo na wakuibie. Utastukia tu umetuma pesa 3,000 ati juu unataka kupata 50,000 ya 3,000, na hivyo ndio inaenda, hautazipata tena because umekubali kudanganywa. Hello. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika social media watu wamelaghaiwa sana. Watu wamelaghaiwa sana. And that is we call it deception. Na shetani ndio baba ya uongo wote. Biblia inasema katika Revelation 21 verse 8 inasema kwamba na waongo wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. And that is the second death. So muongo ametengenezewa sehemu yake katika mauti. Kuanzia leo hatutadanganya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because of the tongue. Ulimi itakuharibia mambo mengi. Unasikia katika ulimi huu ndio ndoa imevunjika. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa yako itavunjika tu kwa sababu ya maneno unasema. Unaingia kwa nyumba unasema, badala ya kusalimia watu, muongeleshana vizuri. Sasa hizi vitu mmepanga panga namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Hizi sasa mmeweka weka namna gani? Kwani tulikuwa tumekosana? Usijaribu kuniuliza swali kama hili. Umekuwa sasa simba. You just talk anyhow. The tongue itakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii nataka tu mtu atengeneze ulimi wake, aongee tu na Mungu wake, amwambie tu kwamba Bwana, ulimi wangu ninajua umekosa katika njia mingi, na ndio inafanya mambo zangu zinaharibika. Ulimi inavunja ndoa. Ulimi. Ati alisema nini? Unakuta wamama wamekaa chini wanapiga story juu ya bwana ya mwingine. Hata unaona yule mzee na bibi yake pia amekaa hapo anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye hata yeye pia anachangia. Proverbs chapter 8 verse 7. Verse 8 inasema nini?
Maneno yote ya kinywa changu yana haki, hapana hata neno lilipotoka au la ukaidi.
Haleluya. Maneno yote ya kinywa chako, every word of your tongue iko na haki, has got a right. Haijalishi kwamba ni nzuri ama ni mbaya, kiko na haki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wewe ujue kwamba ni neno gani limetoka kwa kinywa chako. Unasikia kuna watu ambao, kuna wazazi na ambao wamezoea kuita watoto wao wajinga. Bwana Yesu asifiwe. Hati wewe mjinga wewe. Na ukweli hicho kitu kinajipanga tu kwa huyu mtoto. Alikuwa mwerevu kutoka class 1, akawa mwerevu, akawa akimaliza, akifika sasa grade 6 anaenda kugraduate kwenda grade 7 ambayo sasa wamesema ni B, B, C, B. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtoto unakuta kwamba hakuna kitu anaperform, hata haoni kitu, kwa sababu ulishatengeneza akili yake kwamba yeye ni mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Ujinga ndani ya mtoto inatoka kwa kinywa cha mzazi. Haleluya. Sijui kama umeelewa hiyo. Ujinga kwa mtoto inatoka katika maneno yenye mzazi anatamka. Vita vya watoto, maana kuna wale wako na watoto wanne, watano, wawili, vita zao zinatokana kwa vita za wazazi. Haleluya. Mnapokaa kwa uo kila wakati, hao watoto wanajifunza, na baadaye zile vitu wataanza kufanya, mtashangaa, mtashindwa, kwani hao ni watoto gani? Aje? Because ni wewe unawajenga katika mfano huo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mtu anaelewa kwamba wakati unapotamka maneno ovyo ovyo, kuna mtu huyapokea na kuna mtu huyapata. Wengine wanayapata vizuri, wengine wanayapata vibaya. Na wakati wanapoipata iko na nguvu. Biblia imesema kwamba kila neno na ambalo linatoka kwa kinywa changu lina haki. Haleluya. Lina haki, na ile kitu litafanya. Umelituma, ndio. Umelituma, kwa hivyo litafanya kazi. Neno haliendangi bure. Kinywa chako kikitamka tu haliendi bure. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia mwanzo kwamba kile kitu wazazi walitamka kitambo, mwanzoni babu zako walitamkia baba zako. Haleluya. Wakati walitamka wakasema kwamba wewe Na ni ukweli, kikafuata damu. Kikafuata damu. Ukizaa mtoto anafuata tu hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yani there is no progress because of what was said many, many years ago. What do we do now? Ni kuenda kwa magoti kureverse what happened. What you did not hear. Hallelujah. Kuna kitu haukukisikia hata kikitamkwa, lakini kilitamkwa kule mwanzo, kikakufuata, kikakufuata, kikakufuata. Sasa kimekukuta. Sasa wewe ndio uko ndani. Wewe unashindwa kwamba mbona watu wengi wamefanya hii, mimi sijawahi fanya. Inakuwaje? Sijawahi fanya. Na katika kizazi chetu hatujawahi fanya, hatujawahi kufanikiwa kusonga katika level hii. Kwa nini? Kuna kitu ilitamkwa kitambo. Haleluya. Na hicho kitu kilitamkwa tu, hata wengi pengine walitamka tu, walikuwa tu na kafight kadogo, alafu wakatamka. Maneno ya kinywa chako yako na haki. Haijalishi kwamba ni maneno mazuri ama ni maneno mabaya. Haijalishi ni ya laana ama ni ya baraka, yote yako na haki. Sasa ni wewe ujue ni kitu gani unasema. Bwana Yesu asifiwe. The lying tongue is detestable to God. Mungu hapendi kinywa cha uongo. So inside the lies we have deceitfulness. In Psalms 120. Psalms 1.
Na ulimi wa hila.
Na midomo ya uongo na ulimi wa hila. Bwana Yesu asifiwe. Daudi analia, anasema Bwana, ponya tu nafsi yangu na midomo ya uongo na ulimi wa hila. Midomo ya uongo. Maana alijua kwamba kuna wakati tu anaweza tamka kitu na ambacho sio cha kweli. As a father, as a mother. Hallelujah.
Amen.
As a father, as a mother, make sure that you refrain from lies. Kuna watu ambao wanadanganya sana watoto wao. Mimi nitakubuyia biskuti. Ametoka tu asubuhi, mimi nitakubuyia biskuti nikirudi. Kuna mtoto wangu ananiambia, baba, ukirudi uninunulie saa. Saa, katoto kadogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kila wakati nikirudi, kananikumbusha tu, baba, saa yangu iko wapi? Nimesahau, sijakuja nayo, nitakujia nayo kesho. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika tu kana kuuliza, baba, saa iko wapi? Sasa hadi wewe mwenyewe uone kwamba mimi nimekuwa mwongo and I must refrain from these lies. I must get out of these lies. How? Nifanye kitu ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Nifanye kitu ya haki ndio nijiepushe na hiyo. So tusiwe watu na ambao tunakaa ndani ya uongo. Sijui nitakwambia aje uelewe. Na saa hii tukitoka hapa tena unaingia tena kuanza kudanganya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako na ukweli nusu na uongo nusu. Yaani kile kitu unasema kinakaa yenyewe, hii kitu inakaa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Yaani kinakaa tu ukweli. Umeambia mtu hadi ameamini, lakini wakati tu mnaenda kumalizia ile deal, anakuta kumbe hii mtu hii ni mwongo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati saa nyingine unagundua hivyo kama it is too late. Kuna siku nilikuwa nimeapply kwenda kufanya kazi London. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Ile nini, wale watu nilikuwa na deal na wao sikuwa nawaelewa, sikuwa nawajua. So wakamake kila kitu ikaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nikapewa barua za kwenda kufanya katika hoteli kule London, lakini ni kwa email. Nikatumiwa barua, nikatumiwa clearance, nikatumiwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuambia kitu hapa. Wakati nikaenda kwa maombi, nikauliza Mungu, Mungu, is this thing real? How can I know that it is real? Hallelujah. Because I also wanted to confirm. Juu sasa kila kitu, kila deal imeiva, makaratasi mpaka sasa umeitwa, umeambiwa uingie tarehe fulani, uanze kazi. Sasa ikafika mahali wakati nilikuwa katika maombi nikaambiwa kwamba hii kitu unafaa uifungie ndio iweze kufanyika. Nikaenda nikafunga. Kufunga nikiwa katika yale maombi nikakuta kwamba ni sikuwa nimefunguka akili, Roho akaniambia kwamba ni Google nione kwamba hao watu they are real ama hii kampuni iko real. Iko. Ku Google nikakuta kwamba hii kampuni kweli yenyewe inapatikana. Iko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile majina wametumia na ile kazi na ambayo mimi naambiwa niende nifanye hazirelate, haziko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nikangojea. Sasa wakaniambia kwamba tumekulipia airport. Wewe enda tafuta passport, alafu kuna pesa kidogo ambacho utahitajika kufanya nini? Kuprocess, kutumia ili ufinalize hiyo pesa uweze kwenda. Nikasema okay, ni sawa. Nikawauliza ni pesa ngapi mnataka mimi nitumie? Wakaniambia $7,000, 7,000 US dollars. Hebu mtu apige hesabu times 130. Hebu piga tu hesabu times 130 utapata ni pesa ngapi? Hello? So wakati wameniambia they have processed everything, kumbe hakuna kitu chochote wameprocess. Nikajikuta kwamba ile pesa ninafaa kutumia ya ndege kwenda huko, Bwana Yesu asifiwe, is the same same amount na ambazo inafaa kulipwa kwa ndege kwenda huko. So what did they pay? Na tena si eti naenda kwa airport nalipa ama nafanya na simu ama nafanya na whatever na book online. No, hiyo pesa nafaa kuwatumia. That is deceitful. Hiyo ni uongo. So nikawaambia kwamba nyinyi muachane na mimi because I know who I am. You cannot just do this in the sake of manipulating me. Bwana Yesu asifiwe. So kuna vitu zingine, kuna deals zingine ukijiingiza ni deals za deceitfulness na zitakumanipulate, zitakuharibu, zitakuvunja. Baadaye utavunjika moyo, utasema kwamba oh, I have lost a great chance, but there was no chance there. Hallelujah. Unaona kile Mungu amekupatia, kile Mungu amekupatia saa hii kinaleta chakula kwa meza yako, kinalisha watoto wako, kinasomesha watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe na tamaa ya kuona vitu zingine nje zinametameta uzifuate. Hizo vitu Kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Zitakumaliza. Zitakumaliza. Yaani ile kitu Mungu amekupatia saa hii, tumia hiyo utengeneze nayo wengine. Bwana Yesu asifiwe. Namaanisha nini? Si Mungu amekupatia kazi, unafanya kazi. Hiyo kazi katika ile pesa kidogo unapata, ingine tumikia nayo Mungu, ingine weka kitu ingine ikuletee tena ingine. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Are we together? Ongezea kabiashara kengine pale. Tena kale kakisaa kengine, hiyo ni baraka Mungu anakuongeza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona kwamba hii kazi nimeona kazi nyingine mzuri inalipa vizuri, and I was going to be paid, nilikuwa nimeambiwa ninaenda kulipwa $13,000 per month. Piga hesabu hiyo ni pesa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Yani there are things that looks very sweet. They look, yani zinakaa zina metameta. Bwana Yesu asifiwe. And at the end, wakati tu umezama pale, wewe ni kwisha. You are finished. Hello? Tudili na ile kitu Mungu ametuwekea kwa mikono. So ile mahali unafanya, fanya tu. Fanya tu hapo. Hapo ndipo Mungu anataka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Si unakula kitu kidogo pale. Unajua mimi nilikuwa na share na mtu mwingine kwamba mimi kazi ile mimi hufanya, I'm not paid much money. Hallelujah. Pesa mingi eti wewe namna gani? But the little I get is what I manage. Hallelujah. I manage the little I get. Na siwezi kuja kukusumbua kwamba sasa mimi nimefungiwa nyumba nataka unilipie. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kuja kukusumbua watoto wako hawaendi shuleni. Because they must be educated. And from the little I get is what I manage. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe ninataka ujifundishe kwa hiyo. Usikuwe na tamaa, maana hiyo tamaa tu ndio itakayokumaliza. Kesho utajikuta kwamba jana nilikuwa na kitu leo sina. Kuna siku nilicheka. Ndugu yangu alikuwa na rafiki yake. Wakati alikuwa na rafiki yake, na ni watu walevi. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanaenda kwa bahari wanavua samaki, kisha wanauza. Wakishauza wanapata fedha. Ndio sasa hiyo ndio kitu ya kukimu maisha yao. Lakini siku moja wakaenda wakavua samaki wakapata pesa mzuri. Ndugu yangu hakupata pesa ama hakuvuna vizuri. Lakini yule rafiki yake akapata pesa vizuri. Wakati alipata pesa vizuri, akamuita ndugu yangu, bwana kuja. Wakaingia kwa kilabu, wakakunywa, wakalewa, wakalala huko. Usiku asma kielekea asubuhi, kila mtu anatoka anaenda kwake. Wakati huyu alipoamka, akijishika hii mfuko, akijishika hii mfuko, anakuta hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza alifanya ni kutafuta ndugu yangu. Wewe kuja. Wakati ndugu yangu alifika akimsalimia, anasema wewe hata usijaribu kunisalimia. Pesa yangu imeenda wapi? Eti kwani nimekunyang'anya? Si tulikuwa tunakunywa na wewe? Ati hapana. Pesa yangu siwezi kunywa yote. Deception ambayo shetani amejenga katika akili za watu. Yaani anakuwekea kitu kingine kanakaa kazuri, alafu baadaye kanakuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nimalizie.
Ulimi ni kiungo kidogo tu, lakini matatizo yake ni makubwa. Ulimi ni kakiungo kadogo tu, lakini kana laana na kana baraka. Vile utakavyotumia huo ulimi ndio ambayo inamata. Biblia inasema katika kitabu cha Jude, kitabu cha Jude 1 verse 16, Yuda, yani wanapenda kunena maneno na ambayo watu watawapenda. Sijui kama nimeileta vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wananena maneno. Kuna ndugu mmoja wakati alikuwa anasimama hapa MCA, sijui kama watu wanakumbuka, ndugu mmoja alikuwa anaitwa Msirimba. Bwana Yesu asifiwe. Ni wa huko nyumbani. So wakati tumekaa kwake, kuna watu wanaweza kuja, alafu anamwambia bwana, hii round hii lazima upite, kwa sababu nimeenda kila mahali watu wanaimba tu jina yako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaimba tu jina yako. Nimeenda huko area 4 watu wanaimba tu jina yako, wanasema tu ni Msirimba. Nikienda pande ile wanaimba tu jina yako. Kwa hivyo hii round ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa akisikia hivyo, anatoa 1000 na peana. Yani flattery people. Na katika ile flattery it is all lies. Yote ni uongo. Wakati enda kwa ground mwenyewe ukanyage, usikie vile ni kubaya. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hapa watakuambia kwamba wewe ndio unatosha. Unasikia yule jamaa ndio ati yule ndio chairman. Wewe ndio unafaa kuwa huyo chairman. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ingekuwa ni kupiga kura, mimi ningekuwa nilishawatafuta watu watano wa kupigia kura. Haleluya. Unasikia huyu jamaa amenipaka vizuri. Nichukue kitu tu nimpatie. Nishukuru ile uongo ile anayenipatia. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo vitu unajua vile umefanya hivyo leo umepata kitu. Umeipanda ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali utaenda utasema kitu cha kweli. Itakuwa imeshajengeka katika ulimi wako na ndio itakupeleka hadi kwa kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Can you just be somebody who tells the truth? Unaweza tu kuwa mtu na ambaye unasema ukweli na ukweli itakuweka huru. Hiyo topic ni refu sana na haiwezi isha leo. Leo ninataka tufanye hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka tutaenda mbele za Mungu, tumwambie Mungu atusamee, asamee kinywa chetu. Vile Daudi amesema katika Zaburi 120 verse 2 kwamba mimi ninapenda sana niseme maneno ya ukweli, lakini maneno ya uongo ndiyo yanayotaka kutoka katika kinywa changu. Kwa hivyo Mungu atusaidie tuwe watu wa kweli. Haleluya. Na hii ukweli itatuweka huru. Tusimame kwa miguu zetu. I know that all of us, including me, we are all liars. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote ni waongo, na kama hayupo muongo katikati yetu, ainue mkono wake tu aseme mimi sijawahi danganya. Kwa hivyo kila mtu ni muongo. Na Paulo akasema kwamba yale ninayotamani kuyatenda ambayo ni mema, najikuta kwamba siyatendi, najikuta nimetenda ambayo ni maovu, ambayo ni mabaya. So katika yale mambo yanayotoka katika kinywa chako, mara mingi yanakuudhi, mara mingi yanakumaliza. Kwa hivyo nataka tu uende mbele za Mungu, waambie Mungu kama Mungu, leo hii Bwana, tengeneza ulimi wangu. Ulimi wangu usikuwe mwepesi wa kujibu. Kuna watu tuna ambao yani akiongeleshwa tu kidogo ameshajibu, ameshatoa matusi makubwa makubwa. Kuna wengine hata katika plot wanaishi, Wanajua tu kwamba yule ni mama wa matusi, yule ni mama ambaye hata huwezi ukamuongelesha. People fear you because of what comes out of your mouth. People fear you. They don't respect you, but they fear you because of what you say, because of what comes out of your mouth. Wanajua tu kwamba huyu tukimuongelesha ile kitu anaenda kusema, hata wewe mwenyewe utashangaa. Maana na ni mtu ako kanisani, ni mtu namuonanga kila Jumapili anaamka vizuri anaenda kanisani. Kumbe maneno na ambaye anatoa ni maneno maovu. Praise and worship, please.